Hii ni Imba Nasi Radio na mimi ni Salome Mlai. Pita pita mtandaoni bado nipo kwenye ukurasa wa Young Africans. Yes, wenyewe wameandika Shalulile bwana. Ehe, mtaalamu wa magoli huyu. Hapa Namungo alikuwa ashapata bao moja, kwa hiyo Young Africans wakapata bao la tatu kutoka kwa Peter Shalulile. Mashabiki walishaanza kusema sana. Rini anasema bora umefunga mwanetu, sijui ungeweka wapi sura yako. Unajua bwana Shalulile alivyofunga ile goli imebidi apige magoti amshukuru Mungu, maana nyie punguzeni maneno bwana, kuna namna fulani hivi mnawakata steam hawa wachezaji, msiwavunje moyo kiasi hicho. Moyo una amani, kafunga Shalulile Msikola, asante sana. Micho anasema sana, maana kuna jamaa mwandishi shabiki la Kolo aliwaambia mashabiki wenzake wa Kolo eti baada ya dakika 90 watamwaga moto, aibu yao. Official Mina anasema mimi hata mimi wanamsema vibaya jamani, nataka kila akicheza afunge goli zaidi ya tatu. Kafunga kapewa, hata aibu huoni kusema kafunga. Jamani, goli la Shalulile lilikuwa la wazi kabisa, hata msitafute sababu jamani we. Haya. Okay, Karesha anasema ila goli la Shalulile mafundi tu ndio wanapata pale, goli lilienda direct, goli zuri sana, halina mbwembwembwe. Huyu anasema yule Maxi ni Ruud Gullit mtupu aisee, ni anasema na ule mua ni screamer kabisa. Haya sasa, official PCK anasema mimi sio mtabiri, ila nachokijua Yanga kuanzia leo ataongoza ligi, atakaa kileleni na hatokuja kushuka mpaka atakapokabidhiwa kombe lake. Mwasota akasema dana kweli eti. Mwingine akasema hufuatilii ligi, anayeongoza ni Singida. Muhimu no clean sheet. Stavo anasema hivyo. Haya sasa, Abel anasema nilale sasa Shashaman. Jamani, hivi nyi watu ambao huwa mna comment huku maneno ya ajabu jamani, huwa mfikiri kesho yenu mtakuwa kina nani? Kesho unakuwa kiongozi mkubwa, watu wanakuja kukuletea comment zako ambazo ulikuwa una comment huku Instagram, unaanza kujikataa, unasema kipindi hicho walihaki simu yangu. Tumieni maneno ya busara bwana. Okay, Savage anasema timu bado haina muunganiko mbele, tunashinda tatu. Je, ikikaa kwenye mfumo wa kimasta itakuwaje? Ama Ami anasema hii video support marefa wanakuwa kama wapo kwenye ka library wanabani movie ila bongo. Ni baadhi ya comments ambazo wadau wameweza kudrop hapa kuhusiana na lile bao la Shalulile ambapo ameipa ushindi Young Africans kwa bao la tatu. Endelea kufuatilia Imba Nasi Radio kwa habari zaidi.